Ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata. Na wote wanasakata, hawataki kusalimiana, na wote wanasakata, kiduchu wataki kuondoka, na wote wanasakata, wenye wanavimbiana, na wote wanasakata, wote wanachukiana, na wote wanasakata, wanapokaa wamesaidiwa, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, mama sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata.
Ah, Jessica. Nadhani maana yangu ya wewe kuwa fundi friji unaiona sasa. Kwa sababu wewe ndo fundi wangu alafu mimi ni friji. Haya yote ambayo unayafanya ni kwa ajili tu ya kuniweka sawa. Kikweli na enjoy sana kuwa na wewe. Nafurahi sana. Na hata yale matatizo ambayo yalinikuta kikweli nimeshaanza kusahau. Nikiwa nawe kikweli yani kila kitu burudani.
Kweli eh?
Sana. Nadhani unajua fika kiasi gani ambavyo mimi nakupenda na kukuhitaji kwenye maisha yangu.
Wewe mwenyewe unajua mimi jinsi gani nakupenda.
Na najua sana.
Nikajua labda hujui.
Ah, najua. Kwa nini nisijue?
Kumbe unajua eh?
Fahamu sana.
Basi vizuri. Alafu kitu kingine mpenzi, hili shati vipi? Maana kila siku nakuona nalo hili hili. Alokugea shati hili itabidi uende umwambie akugee shati jingine.
Sawa. Shati mimi alinisaidia hadi mimi pwani kwa sababu nilienda kwake nikiwa kifua wazi. Kwa akanistiri kwa ile shati ili kwamba na nini nitumie tu kwa muda mchache, lakini nadhani nitamueleza hivyo, sijali.
Sawa.
Sawa.
Naona Romeo na Juliet. Wenzenu mambo wanafanya chumbani, nyinyi mpaka barazani.
Nuru, ukisema hivyo nakosea. Usichokijua, mimi na mpenzi wangu ni Jack na Rose wa Titanic.
Alafu Nuru, mimi na mpenzi wangu tumekaa tumejadili. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaishi naye hapa.
Eh?
Ndio shemeji yangu. Mimi nimeona nije kutulia na mpenzi wangu hapa kwa sababu heka heka za kukimbizana kule nimeshazichoka. Kwa hiyo nikaona nije kutulia kwa nyonga mkalieni wangu. Nadhani kama hivyo unavyotuona tuna enjoy, tunafurahi. Hakuna ugomvi wala matatizo aina yoyote yale.
Lakini je, hapa tumepanga chumba kimoja kwa ajili yetu. Ah, tunaishi vipi na huyo mtu?
Nitaka nikwambie Nuru kwamba kwa sasa hivi itabidi wewe uende ukakae kwa mama mpaka tutakapopata pesa nyingine tupange chumba kingine.
Ila kumbuka kodi tumeshare.
Najua hilo, lakini mimi ni mdogo wako, kwa hiyo usinifanyie hivyo.
Njoo kwanza tuongee.
Nuru. Naomba usiondoke. Mpenzi wangu. Mimi naomba niwaache hapa mzungumze hapa hapa. Mimi ngoja kuna jambo naenda kulihangaikia kule, nadhani baadaye nitarudi, sawa?
Sawa.
Nuru, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Sakata, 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 sakata.
Bye.
Hatari! Tuli! Umo! Ujamani ukienda mbele jishimbe, ukirudi nyuma kaburi. Sogea katika ujamanika. Ukienda mbele jishimbe, ukirudi nyuma kaburi. Twende. Twende. Si unacheza kama utaki hapo. Kama utaki unacheza kama utaki hapo. Kama utaki. Ah, twende mzee.
Sakata, sakata.
Hatari! Tuli! Umo! Ujamani ukienda mbele jishimbe, ukirudi nyuma kaburi. Sogea katika ujamanika. Ukienda mbele jishimbe, ukirudi nyuma kaburi. Twende. Twende. Si unacheza kama utaki hapo. Kama utaki unacheza kama utaki hapo. Kama utaki. Ah, twende mzee.
Sakata, sakata.
Katika ujamarika, ukienda mbele sisimi, ukirudi nyuma kaburi. Twende twende, si unacheza kama utaki hapo, kama utaki unacheza kama utaki hapo, kama utaki. Ah, twende mzee.
Sakata, sakata,
Hatari! Twende umo ujamani, ukienda mbele.
sakata.
Bwana Kilangaso, mimi nakuita hapa kuna jambo la msingi sana nataka nikueleze.
Sawa, haina shida.
Ehe. Bwana, kwanza nikwambie mkeo alikuja.
He? Queen anasemaje?
Ehe. Queen aje hapa tena, aje hapa moja kwa moja aanza kuongea, bwana, namtafuta mme wangu, namtafuta mme wangu. Mimi namjibu hapa yupo, hapa yupo.
Na akamwambia hapa yupo, hapa yupo.
Aliuliza tena, aenda wapi, aenda wapi? Kaambia aenda kudanga, aenda kudanga.
Sasa hapo ndo umeharibu. Sasa nimeenda kudanga wakati unajua mimi matatizo nilikuwa nayo mimi na mke wangu.
Hamna kudanga, sikutafuta hela bwana. Kwa hiyo ajua wewe umeenda huko kuhangaika kutafuta pesa.
Sasa yule hawezi kuelewa, kumwambia kwenda kudanga najua nimeenda kwa wanawake wengine. Bwana hata ungemwambia nimeenda kwa msusi.
Basi tuache hayo. Ila leo haja tofauti kabisa ujue. Queen haja hapa leo, haja mpole, mnyenyekevu. Yaani haja wamuona dada fulani ambaye yani mstaarabu kabisa. Tena ongea kwa hekima na busara tele kichwani. Aniambia mimi vipi bwana? Ujue bwana dume la pwani shemeji. Tena leo aniita shemeji kabisa. Mie bwana mme wangu tayari nishamswame. Kikubwa ataka wewe urejee nyumbani. Muende nyumbani kule mkakae muweze kuongea. Muyajadili haya mambo yapate esha.
We, naijua hiyo sirudi. Yaani kama nakwambia kama simu haipatikani, nimezima mimi simu sina, simu anayo yeye ya kwangu mimi.
Ndio.
Anatumia tu janja janja. Mimi najua kabisa huyu amekuja kwa lugha nzuri ya kuweza kukulainisha wewe. Wewe unifuate mimi uniconvince ili nirudi nyumbani. Mimi nyumbani sirudi. Yule tu anataka atimize hasira zake, afanye mambo yake ili mimi anikomeshe. Na ndio maana anatafuta kwa udi na ugumba.
Kwa hapo ataka kuniambia yule anjaza yule. Lakini sivyo. Mimi nakwambia kwa sababu mimi wakati aongea yule namwangalia vizuri machoni. Ujue mtu akiwa anaongea kama muongo amjua mapema. Naangalia lile jichole lile. Alafu anaangalia puale na mdomole. Yaani vyote vile vya wasahihi kabisa na maneno yaongea. Na kikubwa zaidi labda kwa sababu asisitiza kusema bwana mimi mume wangu shamswame. Ila huyo fundi friji huyo mimi nitadili naye.
Sasa muona sasa hapo. Yule bado ana chuki, ana dukuduku lake liko moyoni. Fundi friji ndo chanzo. Na mimi ndo sababu. Wewe unadhani kuna nini kinachoendelea hapo? Unajua mwanamke huwaga na lugha nzuri, lugha rafiki. Kama kuna jambo linaendelea hususan masuala ya ndoa haya, anaweza akamfuata mtu akamshawishi, akaongea lugha laini nzuri, yani ukamwona ni mtu mwema mzuri. Baba we. Siku ukija kujana ukaingia kwenye 18 zake utajuta, utaita maji mma, mimi nakwambia.
Lakini labda nikwambie kitu kimoja, ujue wewe si mumewe. Alafu yule fundi friji yule ndio mwizie. Yaani yeye yule fundi friji amuibia bwana. Yule apambania haki yake, ataka wewe urejee nyumbani, alafu atadili na mwizi wake. Na kikubwa zaidi labda yeye apata kuelezea ni Kiduchu.
Kiduchu upilika.
Kiduchu alienda kule. Aenda kule kwa mkeo, waambiwa Kiduchu bwana anena maneno ya maana, atoa kauli yule. Hivi wajua tenzi ya Fumoriongo wewe? Basi yenda apewa yeye, apewa tenzi yule, apigwa mashairi, ngonjela, muktasari na taarifa habari yenyewe vyote kwa wakati mmoja.
Sasa
Basi mama watu atulia chini, yani Kiduchu yule ambadilisha mawazo mkeo. Kwa hiyo ndo maana asema urudi nyumbani. Wewe rejea tu bwana.
hapo kama umenigusa kidogo. Mimi ngoja kwanza ni tafakari dume la pwani. Hivi vitu sio vya kukurupuka. Hili jambo ni kubwa sana.
Sawa.
Yaani wewe unaweza ukalichukua ni dogo lakini lina ukubwa wake. Kwa sababu ugomvi wa mimi na mke wangu kwa kile kitu kweli ni kibaya sana. Yaani kwa sababu nikupe tu mfano mdogo, labda wewe uko na mpenzi wako, alafu kwenye simu yako wewe ukakuta amekusave labda Side Kigoma. Utajisikiaje? Lazima utajisikia vibaya.
Hiyo ndio itafoni buku majina.
Kwa yule ana dukuduku lake. Kwa mimi ngoja nitafakari nione jinsi ya kufanya, nitalimaliza tu.
Sawa wewe fanza.
Lakini sio kwa kukurupuka tu.
Alafu sasa kitu kingine ndugu yangu, yani mimi najua kweli ni stili ile shati na ni wiki nzima imeisha, yani hata sibadilishi nguo. Nitavunda ndugu yangu, nitavunda. Mwili wenyewe unapokea majoto tofauti tofauti. Mimi basi ni stili hata nguo nyingine ndugu yangu.
Sasa washindwa kufanya kauka nkuvaa hiyo. Yaani usiku wakati waenda lala, wafua, waitundika pale.
Sasa
Yapigwa na upepo, yapigwa na feni asubuhi. Kushnei.
mimi mambo hayo sijazoea. Mimi nishazoea nikiamka nakuta nguo ishanyooshwa, nafuliwa, napikiwa chakula. Sasa mambo tena nakurupuka tena usiku anza kutafuta sabuni, maji, si unaanza kufua fua, mimi mambo hayo siyawezi bwana. Nisaidie bwana Dume la Pwani.
Ila bora heli kwako wewe angalau waomba. Yule mwenzako Pilika ingia chumbani kwangu mule. Achukua boxer yangu.
We.
Sasa yule na mwili yule eti achukua boxer avaa. Kwa hiyo pale wamuona nje avaa suruali lakini boxer ile yaishia humo. Ndani yani boxer.
Ah, inakuwa kama katakei. Si mwili ule.
Apiga boxer katakei. Suruali ndio ya juu.
Mwili ule baba.
Baya baya aleta vituko. Lakini wewe bwana basi nitakupa hata angalau hata t-shirt hivi au shati ipate kukustili wewe.
Sawa. Nisaidie ndugu yangu bwana. Ah, haki hali ni mbaya.
Sikia. Hey, hey. Sakata.
Karibu mamangu we.
Yaani mwenzako nimechanganyikiwa bana, sipati picha. Yaani sina hata cha kukuambia.
Nini tena shida?
Hivi unakumbuka ile kwenye birthday?
Naikumbuka.
Unakumbuka nilikushtua hivi kuna kasichana kalikuwa kanacheza pale chini kama kachizi kajehu. Makasema mbona shughuli sio yake anacheza kama hivi? Hivi unaweza ukakumbuka vizuri yule msichana? Hakuna picha yote ambayo anakujia.
Kiduchu. We. Mbona kweli kama ni yeye? Ni yeye. Hasa kama alikuwa na nani kwenye shughuli ile mamangu?
Yaani hapo ndo pa kujiuliza. Na hicho kitu ndo ambacho mimi kinanivuruga. Yaani kila nikikaa nikiwaza sipati picha kwa sababu siamini kwamba yule ni yeye kutokana na nini? Kasuka pesa kapata wapi? Eh? Kashona sare nani kamwalika? Hiyo sare nani kampelekea? Yaani ndio maana nilikuwa naingiza natoa, naingiza natoa. Umeona? Lakini mbona ule mpini wake yani vile mambo ni yeye. Ndio maana nikasema nije kwako shoga yangu. Yule sio yeye kweli kwamba ninamzania vibaya ndo yeye yule.
Yaani kwanza mimi mwenyewe sielewi kwa sababu nilikuwa sijakajua kabisa. Yaani kila nikaskoti nikaona kama kweli ni kenyewe. Hasa yaani mimi najiuliza au kuna mtu anajuana naye kati ya sisi pale? Kwa sababu kama ni sare, sare kaipata wapi?
Hilo ndo swali la kujiuliza.
Kwa kama yeye alikuja kwenye shughuli pale, hata mimi ninachojiuliza ilikuwa kuwaje mpaka kafika pale?
Sasa yule mtoto, yeye mtoto sijui wa wapi sijui huko. Huyo mtu aliyemwalika yeye, anajuaje tarehe yangu mimi ya kuzaliwa? Anajuaje kwamba leo mimi ndo kuna moja mbili tatu? Ushoga wameanza lini mpaka mtu mimi kunichunguza mpaka undani mpaka utumbo kuniwekea kioo nimekula nini?
Yaani laiti ningekuwa nimekajua kabla siku ile pale, ningekwambia shoga yangu tukakamate ni tungekakaba.
Yaani kwanza kana bahati. Ningekagutukia pale. Yaani ningemfanya kitu kibaya yule mtoto hajawahi kuona. Yaani ningekakanda nikakatafuna. Yaani nakachukia. Sijawahi kuchukia dunia nzima. Yaani kata kuniharibia mimi shughuli yangu kale katoto.
Hey. Yaani nitunge kakaba mwenyewe kangekoma. Maana nikana kierena kwamba kanacheza ni ha! Nakwambia nikanabambiwa, hakana hata habari unaambiwa.
Ila shogangu mimi nina wazo. Au kuna kitu nimefikiria.
Nini tena?
Sio kwamba mzee Pilika ananienjoy mimi.
Kwamba yeye ndo atakamgaramia kusuka, sijui kushona zile sare, sijui kumleta pale shughulini. Ah, hicho sijaafi.
Wewe asifanye sasa, niambie nani kafanya?
Kwa kweli, yani kwa hapo mimi sijaafiki, lakini mimi ninachokijua inawezekana yule mtoto amekuja pale na mashoga zake kwenye ile shughuli. Yupo mtu ambaye alikuja naye pale anemfahamu.
Mimi niingia akilini. Huyu mwanaume kuna mchezo ananichezea. Kipo kitu hapa katikati. Ila nitajua tu. Yes, ajifanya chizi. Sasa mimi chizi mara mbili yake. Kama yeye uchizi kajifunzia ukubwani, mimi nimezaliwa nao. Ila nauwekaga tu pembeni.
Yaani kiukweli mimi kanishinda tabia.
Ashukuru Mungu sana yule mtoto.
Sikia. Hey, hey. Sakata.
Ehe. Tuongee haraka haraka, si unajua si wengine bwana. Tuna matatizo yetu.
Pili, kama nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikugusie na wewe unipe ushauri kama rafiki yangu. Kwa sababu kuna ujumbe ambao nimeupata kutoka kwa Dume la Pwani ni kuhusiana na mke wangu Queen. Queen amefika pale kwa Dume la Pwani na anachokitaka yeye mimi niende nyumbani kwa sababu ameshanisamehe. Sasa nimeona kwangu mimi limekuwa jambo gumu. Ndio maana nimekufuata wewe rafiki yangu nishauri nafanyaje fanyaje kuhusu haya matatizo.
Sasa Bojo, kuna mawili. Kuna ile adui yako kimshindwa kwa mbali, inabidi umsogelee karibu ili uweze kumteti vizuri. Lakini pia kwa sababu yule ni mpenzi wako, mke wako mtarajiwa, mpenzi wako mwenye mapenzi ya dhati na wewe, hawezi kukuacha kwa ajili ya mchepuko, na akikuacha basi wewe ndio ulikuwa mchepuko.
Sasa hapo unanichanganya, ushaanza mafumbo yako. Mimi nimekufuata hapa kwa ajili ya ushauri. Wewe unachotakiwa mimi kunishauri nafanyaje fanyaje kurudi pale kwa mke wangu.
Anachokifanya Queen ni kuilinda ndoa ambayo mnataka kwenda kufunga. Kwa hiyo hataki muachane katika mazingira hayo, kwa sababu sasa hivi nyinyi ni wakubwa. Nikisema muachane katika mazingira hayo, wewe jinsi ulivyo na ukubwa wako huwezi kumpata mpenzi wa kweli kama mke wako. Na yeye vile vile hawezi kupata mpenzi wa kweli kama wewe. Kwa sababu kila mwanamke atakayemfuata anakuwa na bwana mwingine. Kila mwanaume atakayemfuata anakuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mzunguko unakuja pale pale. Yale yaliyotokea huko ataenda kule atajitokeza hivyo hivyo. Sasa itabaki nini? Ningejua.
Sawa, lakini mimi nachokiona hapa kwa maelezo ya yule mke wangu mimi, kuna uswahili tu ambao nauleta wa kumconvince Dume la Pwani, kwa sababu Dume la Pwani anaelezea maelezo ambayo yameshibana sana kunishawishi tu mimi nirudi pale. Kwa hiyo anaona kabisa Dume la Pwani amejazwa, ili mimi niende pale kiujanja ujanja tu na kimanjegeka nipate matatizo mengine tena.
Hawezi kukujaza. Mimi nachokuomba wewe, kama lilivyokuja, Dume la Pwani alivyokueleza, itimiza amemaanisha. Nyanyua mguu wako, nenda pale kazungumze naye, ishi. Mimi mwenyewe natamani hata leo kesho angeniambia mke wangu aje na amenisamee. Ungeona jinsi ninavyoenda na matarumbeta, afu kile kiduchu nakitanguliza mbele. Cheki balaa lake. Pa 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 pa. Nenda kazungumze na mkeo. Usikae kuogopa.
Sio tena. Kwa sasa mimi naanzaje anzaje?
Anzia hapo hapo alipoanzia yeye. Yule unanielewa? Tapu nimekuta taarifa kwa bwana Dume la Pwani, umeniambia nirudi, umenisamee, yaishe mke wangu rudi zamani. Nafikiri yeye analiangalia lile swala la nyinyi kwenda kufunga ndoa.
Sawa. Mimi nimekusikiliza, lakini sasa mimi kwenda pale peke yangu ni ngumu. Mimi nilikuwa nataka mimi na wewe tufuatane kama rafiki yangu. Tufike wote tuzungumze na mke wangu mambo haya yaende sawa.
Mimi tena nikusindikize? Mimi pia na matatizo kama wewe. Sasa ukienda pale sina kwa kesi ya nyani kumpangedele hiyo. Mimi wewe una kesi na mimi nina kesi. Dume la Pwani ndo kapewa hizo taarifa. Yeye kaonekana ndo mtu wa busara. Kwa hiyo msitue Dume la Pwani, msindikizane hadi pale. Shida iko wapi baba?
Mimi hao najua kwa sababu matatizo yangu na ya kwako ni sawa. Na mke wangu na mke wako wewe ni marafiki sana. Kwa hiyo naamini kabisa hao wameshakutana wamezungumza na huu msamaha utakuwa umetoka pande zote mbili, mimi na wewe. Kwa hiyo kwa sababu ni rafiki yangu na ukienda pale mke wangu anakujua vizuri sana. Ukizungumza maneno yako mimi nakujua bwana ataelewa. Twende.
Mimi hiyo haiwezekani. Unaona mimi nimebadilisha nguo. Nimeenda kuchukua nguo kule nyumbani. Sawa bwana. Sasa nilipofika kule na kale kakiduchu kamenifuata. Nusu litokee timbwili, nimekimbia. Ili niweze kubaki pale nyumbani, niweze kusamehewa, niende mimi peke yangu bila kiduchu. Umenielewa vizuri bwana? Lakini na kiduchu naye ananiambia mimi na wewe bega tu bega, nadu kwa ngadu. Popote utakapoenda baba tupo. Yaani hata kama ingewezekana toilet naweza kuingia naye angeingia.
Kwa hiyo hizo ni mbinu mbadala.
Mbinu mbadala. Sasa hapo kama ningetengeneza kule kule kichumba fulani vile kile kama toilet, nikiingia ndio nimeingia. Yeye anajua niko chooni, kumbe mwenyewe niko kwenye mambo yangu. Ya ndio hivyo, ishakuwa tatizo.
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi ndugu yangu.
Haina shida, haina shida. Wewe ongea na Dume la Pwani akupeleke.
Sawa.
Tena fanya ima, usichelewe kwa sababu anaweza kubadilisha maamuzi. Mwanamke ukishamtenda, alafu mwisho wa siku wewe ufike katika ule muda wake yeye wa kutaka kukusamehe. Ukichelewa imekula kwako.
Inaweza kama mengine hapo.
Inakuwa imekula kwako.
Shavurugwa.
Sakata, sakata.
Shemeji, hivyo ndo kama nilivyokuhadithia. Kiukweli mimi mume wangu nampenda. Tena nampenda sana sana sana. Tena naumia alivyokuwa mbali na mimi. Na ili swala sijui nyinyi ndugu zake kama mnalifahamu au hamlifahamu.
Hili swala sisi tunalijua. La kuhusiana na yule mtoto sisi tunalijua shemu. Sema za ukweli kabisa.
Sawa, sasa kama mnalifahamu, Mimi nilikuwa sijui chochote na yeye hakuniambia chochote. Kwa ombi langu mimi naomba mume wangu arudi. Na kama kurudi, yani hata sasa hivi nipo tayari kumpokea. Lakini sipo tayari yule mtoto mimi kuishi naye nyumbani kwangu. Kiukweli siwezi na sitaweza. Kwa mume wangu naomba ongea naye arudi. Ila yule mtoto aende kwa mama yake au aende huko alipotoka. Yeye mwenyewe anajua pa kumpeleka. Cha kumsaidia tu mimi, achukue pesa amhudumie akiwa huko huko kwa mbele ya kusogea. Maana sitaki kujua kama ni kwa mama yake au wapi, maana yule mtoto haeleweki. Kwa mimi hicho tu, yani ombi langu ni hilo tu shemeji yangu, naomba unisaidie. Nampenda mume wangu. Yani naumia, unajua eh?
Lakini pia mimi shem, labda nikuondoe wasiwasi. Nadhani wewe mwenyewe unatambua kwamba mimi na yule ni familia moja. Tunazaliwa mama huyu, baba huyu.
Ndio maana nikakwambia wewe.
Umeelewa? Kwa hiyo yule bwana wewe kwa sababu umeshalizia kwamba usichokitaka ni yule mtoto kuja kuishi kwako. Ila yule bwana anaweza karudi na mkaishi wote, si ndio? Kwa hiyo yule kama umemruhusu kwamba atamhudumia hata akiwa kule kule, haina shida. Na kama atashindwa kunielewa mimi, nitamtafuta mama wa yule mtoto, nitamuelekeza kila kitu. Nitamwambia kwamba bwana, sisi tumelizia, tutafanya utaratibu wa kuwa tunamhudumia mtoto akiwa huko huko. Shem, lazima ukae na amani ya moyo. Kwa nini akukosea? Angalia mwanamke ulivyo mzuri, umekosa nini wewe?
Shemeji, sasa unakuelekea kwa unanikosea adabu.
Sasa wewe una kasoro gani maskini? Kwa nini asikusikilize akapata vile unavyotaka wewe? Eh?
Ndio hivyo.
Basi sawa, mimi niachie hili na kuahidi nitazungumza na kaka na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa shemeji yangu. Mimi ombi langu ndio hilo tu.
Haina shida.
Ujamani, mapenzi angekuwa gorofa ningejenga Kariakoo, ila lakini amekuwa tai anakaba kwenye koo.
Haina shida, kuwa na amani.
Ujamani, mapenzi.
Sasa kama unaniogopa.
Mimi mke wangu. Sasa nikuogope kwa sababu gani wakati mimi na wewe tuko hapa wote? Hata siogopi mimi.
Unajua nini mume wangu? Yaani nimefikiria sana kwa kina, nikaona bora nikuite hapa tuzungumze haya mambo yaishe.
Sawa mke wangu, kiamani lakini hakuna ugomvi wowote.
Sasa nadhani kulikuwa kuna ugomvi tungekaa hapa. Sasa nishanyanyua hiyo chupa ya bia na sasa nishakutwika.
Kweli kabisa. Basi mama, tuendelee.
Kuna siku mimi nilienda kwa Duna ya Pwani, nikaenda kumpa ujumbe wangu, nikamwambia popote utakapomuona mume wangu, popote pale mwambie arudi nyumbani. Mwambie mimi nimemsamehe. Arudi tu nyumbani tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Kila kitu kinazungumzika. Mbona sisi ni binadamu tunakoseana, mtu anakukosea unamsamehe. Kwa hiyo popote utakapomuona mume wangu mwambie arudi, mimi nimemsamehe. Ndio maana nimekuita hapa mume wangu tuzungumze. Haya mambo yanaongeleka, yanaisha.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Na kiukweli nimejifunza mengi sana kwa sababu kwa kipindi hiki ambacho nilikuwa sipo na wewe kiukweli nimeteseka sana. Yaani nimenyanyasika vya kutosha. Yaani mimi sio kuvaa mavazi kama haya. Yaani hata sielewi. Na sikutegemea kama unaweza ukaitoa hiyo kauli kama umenisamehe. Kiukweli ujumbe mimi niliupata. Na aliyenipatia ujumbe ni Dume la Pwani kama unavyozungumza. Lakini sasa nikawa najishauri na kujiuliza narudi rudi vipi nyumbani? Kwa sababu kwanza nilikuwa naona ni aibu afu na fedhea kwa majirani pamoja na wapangaji kiujumla. Kiukweli nilikuwa naogopa sana sana.
Amna mume wangu. Yaani mpaka mimi nimefikiria kukutafuta na kuja hapa kuongea na wewe. Ni kwamba kila kitu nataka kiishi. Ila sasa huyo fundi friji wako huyo, fundi friji wako huyo, huyo ndio siwezi kumwacha salama. Yaani huyo lazima nitamtafuta, nitampata. Na nikimpata ndio sitakaa nimalizane naye hata siku hii. Yaani huyo nitahakikisha namtafuta mpaka nimjue. Na alafu sasa nikishamjua, yeye ndo atajua maji kuitamma. Ila wewe mume wangu, mimi naomba tu urudi nyumbani bwana. Mimi nimeshachoka kukaa peke yangu.
Sawa, lakini mimi pale sitaki nirudi pale kwenye ile nyumba.
Kwa nini?
Wewe unajua kabisa mwenyewe unaga dogo. Ukianzisha timbwili hapo majirani mpaka wapangaji wote wanajaa. Unadhani mimi naanza vipi kurudi pale? Yaani kama mimi ni mtoto wa kiume. Itakuwa ni aibu. Tadhalilika, nitaanza kusema. Itaonekana kama wewe ndio, yaani wewe ndio kila kitu. Mimi hicho kitu sikitaki. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba mimi na ninachokitaka, nipe siku hizi mbili. Nitafute sehemu nyingine ili tuishi kwa amani na furaha. Ili tuishi kwa furaha, amani na nakuahidi kabisa utafurahi, utaenjoy.
Utatulia?
Mimi nabadilika kabisa. Yaani tunakuwa kama Jack na Rose kwenye Titanic.
Bwana, sitaki. Sitaki.
Yaani utafurahi sana, haki ya Mungu nakwambia.
Basi sawa, tuombe Mungu.
Sawa, basi sasa nani? Sasa hapa si unajua ninapokupenda mimi. Eh? Nakupenda penda, najua nilikuja hapa mwenyewe umefurahi.
Ndio.
Sasa mimi hapo nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa nataka unisaidie simu ili wakati natafuta chumba hapa iwe rahisi kukufahamisha chochote ambacho kinaendelea.
Ushaanza kunitibua. Ushaanza kunitibua. Sasa wewe simu ya nini? Simu mpaka urudi nyumbani utaikuta. Na sasa hivi ukiwa unatumia simu yako mimi nataka nijue pattern yako.
Eh.
Eh.
Au basi. Au basi.
Jamani, mapenzi angekuwa gorofa ningejenga Kariakoo. Sakata, sakata,
Kwa hiyo somo langu mimi nimekaa nimefikiria, kwa sababu hujasoma biashara saba, mama yako kule nyumbani tunagombana kwa sababu yako. Sasa mimi nilichokiona, wewe unatakiwa uendelee na shule. Kwa hiyo utaenda form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, form 6, chuo. Tena chuo utaenda Uturuki. Tutakutafutia hata chuo cha ushonaji. Umeelewa?
Yaani babu, unajua ni vurugu unapoona masuala ya shule. Mimi na shule wapi na wapi? Kama kusoma anajua, kuandika anajua, mahesabu anajua, shule ya kazi gani? Kwa mfano ukinipa shilingi 1000, ukinituma kitu cha 500 narudisha shilingi 500, ukinipa 200 kitu cha 100 narudisha shilingi 100. Unaona? Kwa hiyo mimi shule sitaki kabisa kusikia. Mamangu mwenyewe yule pale kaisha darasa la sita na biashara zake zinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi shule sitaki kabisa, na yaani unaniumiza ubongo.
Wewe nikwambia masuala ya klabu, nikuchagulie klabu.
Yote najionea sawa.
Maana umetaki klabu klabu. Muda wote nikikuangalia.
Hamtaki mtoto, mama naye ana mtoto, yani fulu vituko changamoto. Sakata, sakata.
Ase, kusema za ukweli shemu, ase unakosea sana. Unakosea sana shemeji yangu. Wewe unajua kabisa yule bwana sasa hivi ana familia nyingine. Unamchukua yule mtoto tena unamruhusu anaenda kule kule. Huoni kama unaweza kuharibu ndoa ya watu?
Unasemaje wewe? Mtaharibu ndoa ya mtu? Hivi yule mtoto toka nimekaa naye, mmenisaidia nini kipindi hiko? Eh? Eti leo eti mtoto ameenda kwa babake eti utaharibu ndoa ya watu, nitaharibu ndoa ya watu. Si mwanae yule au sio mwanae yule? Unatarajia nimpeleke wapi yule mtoto?
Yaani shemu unakosea. Kwa sababu sisi usichokijua, mimi nimezungumza mpaka na yule mama wa ile familia mpya. Umeelewa eh? Nimezungumza naye yule mama amelizia kwamba bana huyu mtoto hata akibaki kwako, tuna uwezo wa kuwa tunamhudumia akiwa huku huku. Wewe cha kufanya ni kutulia na mwanao ukae naye.
Labda msichokijua, wale watoto wako hawa.
Hii.
Sikie. Hey, hey. Sakata. Hili kweli sakata. Sakata. Hili kweli sakata. Sakata. Hili kweli sakata. Sakata. Hili kweli sakata. Kumbe analelewa na bado anachepuka. Kabadilisha jina la mchepuko, kandika eti fundi friji. Mkewe kaona meseji, meseji tamu za mapenzi, na wote wanasaka, hawataki kusalimiana, na wote wanasaka, kiduchu wataki kuondoka, na wote wanasakata, wenyewe wanavimbiana, na wote wanasakata, wote wanachukiana, na wote wanasakata, wanapokaa wamesaidiwa, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, mama sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, sakata, na wote wanasakata, sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, mama sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, sakata, na wote wanasakata.